MCL Digital.
Mkuu wa wilaya Kigamboni Sarah Msafiri amesema baada ya tukio la moto uliotokea kwenye matenki ya Lake Oil Januari 7, 2020, tayari imeundwa timu ya uchunguzi ili kujua kiini cha moto huo pamoja na athari zake.
Ilianza tangu jana na ndio maana tukajua chanzo cha moto kiko wapi, tukaenda kuzima kiini cha moto kuwaka. Sasa hivi tunaenda kutafuta nini kimesababisha moto. Kwa hiyo timu iko tayari, tumeunda kikosi kazi na tuna timu kutoka ngazi ya kitaifa wanakuja kujoin na hawa ambao walikuwepo tangu jana, na timu hii inashirikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama na taasisi zote zinazohusika na masuala ya udhibiti au na ubora kuhusu biashara hii ya mafuta na gesi. Kwa hiyo utawakuta humo wako Ewura, utakuta humo wako na taasisi zingine nyingi tu ziko humo. Kwa hiyo ninaamini kabisa muda sio mrefu tutapata majibu, lakini kikubwa shughuli zinaendelea kama kawaida. Hali ya usalama ndani ya wilaya ya Kigamboni ni shwari, wananchi wanaendelea na shughuli zao. Watanzania wote wawe na amani, tumeweza kudhibiti tukio la jana la moto.
Naye kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Temeke Elia Kakwembe amempongeza Sergeant Mageni kwa kujitolea kuzima moto huo na kuongeza kuwa anaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu.
Changamoto za uzimaji ule moto na ilichukua muda mrefu kwa sababu kulikuwa kuna valve ambayo ilikuwa inaendelea kulisha mafuta kwenye eneo la moto. Kwa hiyo kwa ujasiri mkubwa wa askari wetu na hasa askari wetu mmoja ambaye tunaweza kusema kwa lugha nyepesi kwamba alijitoa muhanga. Askari huyu nadiriki kumtaja kabisa ni Wilson Mageni ambaye ni sergeant. Alifanya kazi kubwa kwa kushirikiana na askari wengine wa kwetu na wale wa kampuni binafsi. Waliweza kwenda eneo ambako ndiko valve ilipokuwa na kwenda kuweza kufunga ile valve, na kwa kweli kwa ajili ya tukio lile kuweza kuzima ile valve ndio ilisaidia sana ule moto kuweza kuzima kwa wakati. Vinginevyo kama tusingeweza kufunga ile valve na mafuta kaendelea kutoka, ule moto tungezima mpaka sasa hivi ingeweza tunaendelea kuzima. Lakini pamoja na kwamba kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini tunamshukuru sana askari wetu huyu ambaye kwa ujasiri mkubwa aliongoza timu ya watu wachache ambao walikwenda kwenye ile eneo na kuweza kudhibiti mafuta yasiendelee kuja eneo la moto.
Subscribe MCL Digital.